Kuona muda ambao tulipangiwa na mahakama umefika wa kuweza kuingia mahakamani kusikiliza shauri kati ya Paul Kisabo na Fatuma Kigondo umepita. Ibidi tufanye ufuatiliaji kwa Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kujua nini kinaendelea. Na katika hali ya kusikitisha tumeambiwa kwamba shauri litaahirishwa mbele ya hakimu mwingine kwa sababu hakimu ambaye anatakiwa kusikiliza shauri hili mwanzo hadi mwisho bado hajapangiwa. Na hii inatokana na hakimu aliyekuwa analisikiliza shauri hili Mheshimiwa Kishenyi kuhamishiwa mkoa wa Songwe. Sasa kama ambavyo inafahamika kwamba chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndiyo chombo cha utoaji haki, si chombo cha ukwamishaji haki. Na hili limeandikwa mahususi chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya pili B ya Katiba kwamba mahakama haipaswi kuchelewesha haki kupatikana kwa sababu zozote zile ambazo sio za msingi. Sasa imechukua mwezi mzima tangu shauri hili lilipoahirishwa tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2024 ili kurudi leo hapa, lakini tulichokuja kuambiwa au tulichokuja kuambulia ni kwamba mahakama bado haijampangia hakimu mwingine. Kwa hiyo utaona ni wazi kabisa kwamba katika hali kama hii mahakama na yenyewe inahusika katika ucheleweshaji wa haki ya mteja wangu Paul Kisabo kupatikana kwa wakati. Tanzania ina mahakimu wengi katika mikoa mbalimbali, na kama kulikuwa kuna upungufu wa mahakimu, basi huo ni wajibu ambao ulipaswa kufanywa na mahakama yenyewe kuhakikisha wananchi hawakosi haki, kwa sababu kuna hatari ya watu kutokupata haki na wakaamua kujichukulia sheria mkononi. Tuna amani kwa sababu tuna sehemu ya kwenda kuitafuta haki tukaipata, kwa sababu hiyo sehemu ipo. Lakini tunapokuja mahakamani alafu tunaambiwa kwamba kesi haijapangiwa hakimu, hiyo ni sababu ambayo kimsingi haikubaliki kikatiba, haikubaliki kisheria, lakini pia ni kinyume na ustaarabu wa haki katika jamii iliyostaarabika. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hoja zetu, Mheshimiwa Hakimu Zabibu Mpangule amekwenda kupata maelekezo mengine ya ziada kutoka kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kuona ni namna gani kesi yetu itapangiwa hakimu mwingine na iweze kusikilizwa kwa haraka. Tunakuja hapa Dodoma kwa shauri hili ambalo kimsingi lina maslahi mapana kabisa ya jamii. Na kama mtakumbuka nyewe waandishi wa habari, mlitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanachanga bukubuku zao kutuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Sasa kama wananchi wanajibana, wanatuchangia fedha kuja mahakamani Dodoma kuhakikisha haki inapatikana, alafu mahakama inakwamisha haki, tunakuwa tuwatendei haki wa Tanzania. Wanajinyima kwa hali na mali kuhakikisha wanaiona haki. Kama Fatuma Kigondo hajafanya hayo makosa anayotuhumiwa nayo, sehemu sahihi ya kuja kujisafisha ni hapa mahakamani. Lakini zinapofanyika hila, zinapofanyika jitihada za kumfanya asije mahakamani kukabiliana na mkondo wa sheria, hatumtakii mema. Na ndio maana leo sisi tulikuwa tumekusudia kuiomba mahakama kama tungesikilizwa, kuiomba mahakama iweze kumpeleka gerezani, gereza gani lile la Dodoma hapa, Isanga, aende kule akapumzike kwa sababu ya usalama wake. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kwa watuhumiwa kuwekwa magereza kwa ajili ya usalama wao wakati kesi zinaendelea. Kuna aliyekuwa meya wa Ubungo pale Dar es Salaam Boniface Jacob yuko gerezani Segerea kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo na sisi tunaona kwa sababu ya tuhuma hizi ambazo afande huyu zinamkabili, anastahili kabisa na ni haki yake kukaa gerezani. Sasa kama tunakuja mahakamani hakimu hayupo, maana yake ni kwamba tunamhatarishia maisha huko mtaani. Hatujui watu wanaweza wakafikiria nini wakamchukulia hatua gani za kudhuru usalama wake. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusubiri kama ambavyo tumeelekezwa na mahakama kuona kama hii kesi itasikilizwa leo au haitasikilizwa. Na tumetoa wito hata kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ikiwezekana watafute mahakimu kutoka mahakama zingine za wilaya zilizo karibu na jiji la Dodoma, kwa mfano Bahi, Kongwa, wanaweza kaenda hata Mpwapwa, wakaleta mahakimu wakaja kusikiliza hii kesi ili tu haki iweze kuonekana imetendeka. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa hatua hii ni hayo tu ambayo ndio yameendelea huko katika ofisi ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Asante.
Kwa mchakato jinsi ambavyo unaenda, kuna namna moja ama nyingine ambayo nyinyi mnahisi kama mnakwamishwa mawakili?
Kwa kauli ambayo tumeambiwa, ambayo ni kauli rasmi kabisa kutoka ofisi ya Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwamba shauri halijapangiwa, na kwa hali ya kawaida shauri haliwezi kushindwa kupangiwa hakimu kwa muda wa mwezi mzima, kana kwamba Tanzania sasa hivi hakuna mahakimu. Lakini kama ilikuwa ndio hivyo, kwa nini hakimu aliyekuwa anasikiliza alihamishwa? Kungekuwa kuna nia njema ya mahakama kutenda haki kwenye hatua hii, wasingemhamisha yule hakimu. Lakini kama wanamhamisha, maana yake walipaswa kujua na mbadala wake atakuwa nani kuja kusikiliza kesi kwa wakati. Watu hawaji mahakamani kupewa udhuru, watu wanakuja mahakamani kutafuta haki. Kwa hiyo yale yote ya kiutendaji ambayo yanapaswa kufanywa na mahakama yanapaswa kufanyika bila kuathiri haki za watu.
Anaitwa nani hakimu alihamishwa?
Wakili, unaambia nini umma sasa kwa sasa hivi ili ieleweke sasa?
Umma waendelee kufuatilia hii kesi na waendelee kuchangia ikibidi, kwa sababu kuendesha kesi ni gharama. Tunashukuru kwa wale ambao wameendelea kutuchangia. Bukubuku wanaweza wakaziona ni ndogo, lakini ni nyingi na zinaweza zikaleta matokeo ya kukomesha matukio kama haya, tukio haya ya ubakaji na mengine ambayo yanaweza yakasababisha amani na utulivu katika jamii vikapotea. Tuendelee kuifuatilia hii kesi kwa sababu leo amebakwa mtoto wa mwenzako, kesho kutwa unaweza ukawa wewe, anaweza akawa mwingine. Sasa namna pekee ya kuhakikisha ni kwamba tunakutana hapa katika mazingira ya utoaji haki ili haki iweze kutendeka, na ikishatendeka inakuwa ni fundisho kwa wale wengine ambao wana tabia za kishetani za kufanya matendo maovu kinyume na sheria na katiba za nchi yetu, na katiba na sheria za nchi yetu.
Kwa tupo mpaka majira ya saa ngapi leo?
Kwa sababu muda wa kazi bado upo na mahakama hata wakati mwingine ikibidi inaweza ikafanya kazi usiku kulingana na umuhimu wa swala lenyewe. Na ninaamini kabisa kwa taarifa hizi ambazo mnakwenda kuzitoa kwenye jamii, kwa sababu pia jaji mkuu naye ni sehemu ya jamii, wataweza kufanya kila linalowezekana hii kesi isikilizwe leo. Gharama ya kuja hapa siku moja kwenye kikao kimoja sio chini ya shilingi milioni 1.5 kuja hapa Dodoma kuendesha hii kesi. Na hizi fedha wanachanga Watanzania, wauza nyanya, mama ntilie, bodaboda, mafundi ujenzi na nani, ambao wana kiu ya kuona haki inatendeka. Sasa mahakama iwatendee haki wa Tanzania. Hii kesi sio ya kwangu mimi wakili Peter Madeleka au Kisabo. Kisabo ni mwakilishi tu wa watu wengi ambao wanapenda haki wako nyuma. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo kwamba nini kitaendelea, kwa sababu kama mahakama ilikuwa inajua kwamba hakuna hakimu wa kusikiliza kesi hii, isingeipokea hii kesi na wala isingetuita tuje leo hapa mahakamani tarehe 7 Oktoba 2024.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.